Hey, yo, ladies and gentlemen, welcome again. This is MBS TV. My name is Kaplan Mnyamwezi. E bana, leo tuko na Wizz Gang on our stage. Tutakuwa tuna mawili matatu manne ya kuzungumza naye katika siku hii ya leo. Akaka, vipi hali?
Mungu kwanza.
Mungu kwanza. Bana, mimi nimefurahi sana kusikia kauli kama hiyo hapo.
Tuishi.
Vipi mambo yanaendaje siku hizi?
Tunamshukuru Mungu tumeonana tena bwana.
Asante sana. Ana tukianzia hapa, kazi sasa hivi zinaendeleaje za kwako binafsi?
Kazi bwana zipo, ila kuachia ndo bado bado.
Okay. Kwa shando bado bado.
Maana makazi ni mengi sana.
Okay, asante sana. Ana jina lako la Wizz Gang. Afu kuna Wizz Gang, afu kuna jina lingine ambalo unakuita sijui kama Biguru. Sijui hayo majina yana tofauti gani na yametokana na nini hasa?
Wizz Gang ni jina ambalo niliamuaga kujipanga mwenyewe kipindi nipo najitafuta kibiashara.
Haujawa kwenye lebo. Baada ya kuingia kwenye lebo ukabadili jina. Au majina yote yapo available?
Likaja lingine tu hivyo hivyo. Likaja lingine Bigoro. Bigoro bwana ni ng'ombe. Kuna ng'ombe ya zamani sana. Nikaona basi niyo najiita Bigoro.
Unalitumia hilo jina. Mara tu baada ya kuamua kulitumia hilo jina, ulihisi kwamba mashabiki zako au watu ambao wamekuzunguka tuseme jamii walilichukuliaje jina hilo?
Wangu jina la heshima sana maana lipo mtaani sana popote kambi. Na jina ni jina, hata ukiitwa mbuzi, mwenyewe anaitwa mbuzi.
Beberu.
Fresh tu.
Sio mbaya. Unahisi kwamba katika ufanyikazi wako au unavyofanya kazi, namna ya kufanya kazi vile pale, ni kitu gani ambacho hasa mashabiki zako huwa wanakipendelea sana kutoka kwako?
Sijui kwanza mashabiki zangu bwana waga wanapendelea sana sauti yangu.
Okay.
Na waga wanapendelea na utunzi wangu. Hivyo tu.
Ushawahi kupitia kwenye comment section ukakutana na comment yoyote mbaya ambayo labda ilikusumbua kwenye ufahamu wako wa akili, labda ukapata hata stress kidogo?
Na mimi naonaga fresh tu. Maana comment zao ziwe nzuri ziwe mbaya, wakati tunazipokea vizuri.
Unaona tu fresh.
Maana ukiwa msanii bwana, kubali matusi.
Okay.
Bwana, ndio kama hivyo.
Na ukakutana na mshabiki wako labda amekuandikia au hizi msenge tu hawezi chochote sijui. Mashabiki wana maneno mengi sana.
Bwana.
Matusi nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukakutana na comment kama ile pale, waga unazifanyaje? Huwa unazijibu au unaziacha tu kama uzioni?
Waga naziacha, nasoma naacha. Najibu tu zile comment zinazonipa nguvu.
Okay, tukianzia hapa After All Brand. After All Brand ni lebo ambayo ilianzishwa na nani sasa?
After All Brand bwana ni lebo nimeikuta.
Uliikuta.
Maana mimi nilikuwa nipo kwenye soko juzi.
Okay.
Yeah. Nimekuta wakina Polite ndo hapo kule, wakina Visimba. Na Dore hivyo.
After All Brand.
Yeah.
Na aliyekuwa mwanzilishi au alianzisha masuala ya kukuvutia au kukuvuta tuseme kwa lugha fasaha, kukuleta kule kwenye ile label ya After All Brand alikuwa ni nani hasa katika hao ambao umetutajia hapo?
Yani hapo bwana mimi walinichukua na watu kama 7 hivi.
7.
Wakina Juma Mboto, Gabriel, King Faza, walinipenda tu.
Okay.
Amua nichukue waniweke pale. Ila mimi nimekuta tena pale hakuna mtu.
Kuna mtu washatoka toka wengi.
Walikuwa washatoka toka. Mimi nikawa sasa nimechukua wengine kina Juna.
Kwa ina maana kwamba ulivyofika wewe ulikuta tu wameenda, ukaanza kuwaita wengine ili mfanye kazi.
Nikaanza sasa tukaunda sasa.
Okay. Asante sana. Mimi nadhani mpaka sasa After All Brand ni kama imezima hivi, haisikiki.
Yeah, ndio kama hivyo.
Amtoi magoma nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo unahisi kwamba sababu kubwa hasa ya After All Brand kuzima ni gani hasa?
Wanangu sema tu bado mabosi wetu bado wanajipanga. Na changamoto za kule si unajua.
Okay.
Ila after bwana waga ni kundi ambalo waga tunajiamini sana kwa hela.
Okay.
Hata video zetu zote waga mnaonaga, waga tuzingui sana. Ila bado wanajipanga panga, mambo yakiwa vizuri mtafanya. Kama tupo kimya sababu ni kama hiyo.
Okay. Kuna
Ila studio tunaingia.
mnafanya mna rekodi. Yaani kuna magoma mna ya seti nini vitu kama hivyo.
Ya mambo yakiwa sawa tunaanza kuachia.
Hapo labda inawezekana mtazamaji labda atakuwa hajaelewa kwa sababu mlikuwa mfanyi kazi. Yawezekana kuna sababu maalum ambazo mnazijua nyinyi wanakundi wenyewe. Unajua kuna vile vitu private personal. Labda vipo hivyo mnavifahamu. So mpaka sasa mnasema kwamba mna record. It means that mko pamoja sasa hivi, mmerudia, mshatengeneza. Kinachobaki ni kwamba mnatakiwa tu mtangaze kama ninavyoelewa mimi na mwanze kuachia nini magoma, si ndivyo?
Ndio hivyo.
Asante sana. Na unahisi kwamba Wasanii wa kambini huwa wanazima hasa kutokana na nini? Kitu kikubwa kinachosababisha kwamba msanii, utakuta msanii amekuja vizuri, amepanda, amehiti sana, amekuwa star. Utakuta kwa mwaka mmoja ameshuka na anapotea kabisa, watu tunashindwa hata kumuona kwenye social media.
Niseme tu ni management. Management zetu bwana huwa zinakuja kwa uzuri, mwishoni wanakuja kulipa mabaya.
Okay.
Vipo sana kwa wasanii wengi sana wameshuka kwa sababu ya management.
Management.
Ila management ikiwa sawa, msanii nao yuko sawa.
Mambo yanakuwa fresh.
Yeah, ndo kama hivyo.
Kuna mdada fulani ambaye tushawahi kufanya naye interview, akasema kwamba kambini bwana kuna vipaji. Kuna vipaji vingi sana bwana, wasanii wa kambini kwanza ni wapambanaji, maana kufanya kazi ya mziki kambini inaomba moyo sana. Watu wanajituma, wanapambana nini, lakini kinachofelisha wasanii wetu kambini ni management. We jambo kama hilo hapo unalipa mkono au haupo sambamba kabisa na hayo masuala ambayo ameongelea huyo dada?
Na ipo vizuri, maana management ndio kila kitu. Maana ikikaa fiti, wewe utafanya makubwa, ni wewe sasa na kutunga hit song.
Okay. Na inawezekana labda kuna wale ambao mpaka sasa hawajakufahamu kwamba Biguru ni mtu gani labda. Unajua kuna ile wewe, kuna wewe afu kuna wewe mwingine. Labda ukiwa upo kazini unakuwaga mtu fulani nini vitu kama hivyo. So ungewaambia kwamba wewe ni mtu gani ili wakuelewe na wajue kwamba wewe ni mtu gani hasa ukifika stage fulani waga unaishi hivi na ukifika huku unaishi vile.
Mwanangu mimi nyumbani baba bwana. Mimi sio kijana. Nyumbani baba.
Una familia au sio?
Kazini ndio naweka uchizi. Ila bwana mimi ni mtu kawaida tu kama unavyoniona. Sina makuu sana.
Okay.
Ila mimi nipo hapa kwa kuwapa tu lusongo. Wajue nini tunachokifanya sisi. Maana sisi tunawaimbia vitu ambavyo vya kuwashawishi.
Okay.
Kama washapitia majanga wajirekebishe.
Okay.
Ndio kama hivyo. So nimejikita kwenye mziki kwa kuelimisha jamii. Sijajikita kwenye mziki kuja kuwapotosha, hapana.
Kupotosha ya.
Namna. Nawafanyia hivyo. Ila ipo siku watasema eti Biguru, watasema Biguru eti anaongeaga upumbavu. Maana mimi ukiona natukana, unajua kuna jamaa kazingua.
Au sio?
Waga natukana kwa sababu unakuta
Maana kwenye nyimbo zako nyingi huwa unachana sana, unawachana masela nini vitu kama hivyo.
nachana kwa sababu hawa sela wanapinda sana. Alafu unakuta wasanii wa siku hizi wakitoa video moja wanajikuta anaweza.
Okay.
Unakuta hata ukimshauri, yani anaona kama unamuingilia sana ya.
Asikii chochote. Ehe.
Unakuta naye sasa anataka sasa kuingia kwenye mkumbo wa kuingilia kutukana. So unakuta yeye ana alasu ya kutukana. Mimi nikiingia tu ni moja tu.
Hawezi mchezo.
Mimi naanza hadi na familia.
Okay. Asante sana. Haya, na kuna baadhi ya watu ambao mpaka saizi wanashindwa kuelewa na uoga, wana maneno ambao wanaongea. Sema ule msanii bwana anaweza kazi na sema kuna ile sauti yake ile akiwa anaimba bwana nini vitu kama hivyo. Sio bure, ni kama anapiga na nini kidogo vile vitu. Kwa hiyo unaweza kuwaambiaje, inakuwa ni kweli au ni mauzushi tu ya mashabiki zenu?
Tunajua bwana, mimi toka nizaliwe bwana. Naweza nikasema sijawahi vutaga bangi, nitadanganya.
Okay.
Ila nishawahi kuonja bangi. Ila mimi sio mvutaji bangi.
Kuonja sio kuwa mtumiaji, kwa sababu hata soda unaweza ukaionja na ukaiacha kutokana na maradhi ambayo unayaugulia.
Yeah. Ndo kama hivyo. Yaani mimi sivutagi bangi. Kikubwa tu kidogo kwa pombe fresh. Ila hata sigara yoyote hamna.
Asante sana. Na mpaka sasa una kipi cha kuambia mashabiki zenu wa After All Brand, wategemee nini kutoka kwenu hasa kikubwa?
Mungu kwanza.
Okay.
Tupo tutawapa taarifa tu, maana siku bado zipo. Ila tu wajue tu after tuko pale na tutakuja kivizuri tu, maana Mungu ndo mpaji.
Au sio? Mimi naamini kwamba beto au niseme vita kwa Kiswahili ambayo mtu ameiandaa akiwa ametulia, hana stress na asumbuliwi na kitu chochote kile pale, huwaga ni vita ambayo inapambana kwa akili kubwa sana, maana kunakuwa kuna hesabu kubwa ambazo zinafanyika pale kati. So kama ni kitu ambacho mnakiandaa, mmekikalia chini na mnazidi kukitengeneza na kukitengeneza tena, naamini kitakuwa ni kitu ambacho kiko bora sana. So mimi labda niwaambie tu mashabiki zenu kwamba wajiandae kama mnavyosema nyinyi wenyewe pia. Wasubiri, lakini swali ni moja, je, magoma ambayo mnayaandaa yatakuja kuwa mazuri kupita yale ambayo mshawahi Kutufanyia kama Omboya hata na kuna ile nyingine sijui Lonyeke, kuna nyimbo nyingine pale sijui baada ya kufungwa ukatoka mkapiga ile ngoma, unaikumbuka ile?
Jela.
Ehe, ngoma kama zile pale zitakuja kuvuka zote nyimbo.
Eh bwana, ila tutawarudisha nyuma tena kidogo, maana watu washamisi sana idea zetu za kiganga sana.
Okay.
Yeah, so kote tutafika, ila mziki ni kubadilika tu.
Okay.
Ila tutakuja kivizuri zaidi. Ndio kama hivyo yani.
Asante sana bana, mimi niseme tu shukrani sana kwa haya machache ambayo mama kutupa siku ya leo na kumwambia mshabiki wetu ambaye anakuangalia au niseme fans ambaye anakuangalia siku ya leo. Bana, huyo ni Big Guru na hayo ni machache ambayo amekuambia. Nadhani umemuelewa na umemsikia vyema sana. Mimi sina mengi ya kuzungumza. Labda tu nikusihi kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika media yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mimi naitwa Nyamwezi Kaplan, that's my name. Nyuma ya kamera niko na Director Sapo. Ciao. Kipindi kinachofuata sikutapi.